Shika wewe ni kamera.
Moja akimaliza
Sawa sawa.
Sawa.
Ah.
Go. Ago. Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Nataka kuzungumzia mambo ya pwani, ya kwamba saa hii watu wanajipanga na watu wajipanga kwa ajili ya kisiasa ya mwaka 2027. So hata nasi pia tunaomba Mheshimiwa Ali Hassan Joho, waziri wa madini, ya kwamba tunakungoja utupee mwelekeo wako wa kisiasa, kwa sababu katika kwenye ndani ya ODM hakuna mtu ambaye tunaweza kuamini ijapokuwa ni wewe. So wewe kama Ali Hassan Joho, tunakuomba kama vijana wa Nairobi ya kwamba tunaongoja mwelekeo yako, utupee mwelekeo kama vijana wako, kwa sababu hatuwezi amini mtu wowote katika kwenye chama cha ODM isipokuwa ni Ali Hassan Joho. So tunakuomba hii Mheshimiwa Waziri, ya kwamba wakati watajipanga, hata nasi tunakurai ya kwamba tuzungumuze ili tujipange na wewe, utuambie vijana wangu, hii ndio mwelekeo wangu, kwa sababu pwani ni Joho na Joho ni pwani. Hiyo ndio kweli ya mambo, na hapa hatuwezi weka pingamizi ya kwamba pwani ni Joho na Joho ni pwani, na kuna mtu wote ambaye anaweza panga Joho kule pwani.
Ni ukweli. Pwani.
Joho ndio lazima pange pwani.
Waambie.
So Mheshimiwa Waziri, hata nasi tunakuomba hivi, wakati watu wanajipanga kama kina Wamunyoro, akina Natembeya wanajipanga kwa ajili ya siasa, we pia tunakuomba ujipange kwa ajili ya siasa ya mwaka 2027 ili mtu asiwakilishe matakwa ya wanapwani kwa niaba yako.
Waambie.
Tunataka wewe kama mawaziri uwakilishe maslahi ya pwani, wewe kama Joho katika kwenye ile meza ya keki, wewe pia ugawiwe keki yako ya watu wa pwani. Hiyo tunataka. So wewe kama Joho tunakuomba kwamba kama ni chama njoo naye. Ya, usingoje kupangwa. Tunakuambia kama ni chama njoo naye mapema mapema. Kichwa kichwa. Ile meza ya kitaifa wewe pia kaa hapo, ng'ang'ania hapo.
Hivyo hivyo.
Sasa Natembeya anapanga kule Luyani. Wewe naye hatujui kama unapanga unatupanga kivipi. So tunakutaji wewe pia ukaa katika kwenye meza ya keki ili mpwani pia apate haki yake kama mpwani.
Ni ukweli.
Si ya kwamba mwingine anakuja kunegotiate kwa mpwani kisha anagawia Joho kidogo kidogo tu ya tone kama ile dawa ambayo ananyunyiziwa nini kwenye kinywa ya mtoto. Hatutaki bwana. Tunataka Joho mwenyewe azungumuze kwa mpwani ili nasi kama vijana pia tunakuamini, kwa sababu tunakuamini mwelekeo wako. So Joho, tulekeze. Kama ni chama njoo na kichwa kichwa. Kama ni ODM tuambie sisi vijana wangu, hii ndio mali imeshika kwa ODM, so mkaeni hapa pembeni kwangu, hapa ndio tupambane na watu wa ODM. Kwa sababu bila wewe sisi hatuko kwa ODM. Tuko tayari kukufuata katika ile chama yako ambayo unatarajia kuzindua, na kama ni kwenye ODM tuambie ni role gani wewe kama Joho una play kwa ODM. Hapo ndio tukalia hapo kama wana pwani, kwa sababu tunakuamini. So tunakuomba kaunti zote sita ya pwani iko kwa mkononi mwako, usingoje kupangwa. Wewe pia panga pwani. Natembeya alianza mchezo sana, panga Waluhya. Almost 70% ya Waluhya iko nyuma ya mheshimiwa Natembeya. So wewe pia na usingoje mwingine akupange kwa masuala yake binafsi. Wewe pia kama Joho simama upange pwani kwa maslahi yako kama Joho, kwa sababu siasa ni interest, ni maslahi, na maslahi yako lazima iwekwe kwenye meza. Si ati mwingine anapeleka maslahi yake kisha anakuambia Joho, maslahi yangu ni hii na kugawia hii. Wewe pia leta maslahi yako kwetu, uende yake katika kwenye meza. Tuko tayari kupambana kwa niaba yako kama waziri wa mchapakazi. So kuja na kichwa kichwa ili watu wajue kwamba pwani sio mahali ambapo kila mtu akitoka bara anaingia tu anatoka. Mwingine akitoka bara anaingia tu anatoka. Bara kuna wenyewe na mwenye bara ni Ali Hassan Joho.
Joho.
Na huyu tunasimama nyuma yake kama vijana wa Nairobi, na tuko nyuma yako full time.
Jana Robi. 100%.
Tuko nyuma yako sisi. Hatubabaiki wala tutoki, tuko hapo hapo kwa ajili ya Mheshimiwa Ali Hassan Joho.
Ali Hassan Joho.
Jambo langu ya mwisho, siasa inayokuja mwaka 2027 ni siasa ya vijana. Wengi wameshuta wazee, wengi wameshuta sijui chama fulani. Sisi tunasema hivi ya kwamba kwa sababu Joho pia alijiingia siasa kama na miaka 27, hata nasi pia tunataka kukuwa mbunge, tunataka kukuwa MCA, tunataka kukuwa seneta, tunataka kukuwa magavana katika hizo miaka ambayo Joho naye aliingia kwenye siasa mwaka 2000 mwaka 2004.
So vijana tusimame kidete. Huyu kakangu anasimama kule Mpwani kama MCA Tononoka Ward. So tunataka sisi vijana pia tujishike kama vijana. Hii mambo ya kuja kuangwa koti ya wanasiasa wakati wao wanakula mnofu, sisi tunakula makombo. Hiyo lazima tuwache kama vijana. Ndio maana nasema kila kijana ako na nia kusimama, tushikane kwa mabega, kwa mkono ili tupate viti ambayo inakuja mwaka 2027. So tupendane.
Harambee.
So hata kule maeneo ya Murang'a kuna kijana mmoja ambaye anajulikana kama Paul Kimani Mbuthia, Kandara constituency. So sisi pia tu support vijana wenzetu, tu support vijana wenzetu wasimame.
Wasimame.
Hii mambo ya kufuata wazee, mambo ya kufuata tuachane nayo bwana.
Tuachane nayo. Sema, sema, sema. Mtu mzee aende.
Mambo ya kufuata wazee imepita bwana. Sisi tujitegemee kama vijana. Tumesoma, tuko na hekima, tuko na elimu, tuko na maadili ambayo tunaweza kuongoza hizi ofisi ambao hawa wanasiasa wanakalia. So kule Kandara kuna kijana ambaye ni Gen Z, Paul Kimani Mbuthia.
Mani.
So tu support vijana wetu, ili ukiona kijana usione kwamba kijana kazi yake ni kurusha mawe, kazi yake ni kuharibu mkutano, kazi yake ni kuchoma barabara, kazi yake ni kupiga ndugu yake. Lazima sisi kama vijana tukue kwa ofisi. Ndio maana kule pia Kandara kuna mbunge. Mbunge kazi yake ni kufuata Ruto. Barabara mbovu, maji yasipo, stima haijaunganishwa kwa sababu ye yule mzee anapeleka maslahi yake ya tumbo. So sisi kama wana Kandara pia wana Kandara kwenye kijana mwenzenu ambaye anajulikana kama Paul Kimani Mbuthia apewe kura kwa niaba, kwa sababu yeye ni mbunge material.
Yeye ndio mtu mwenye tunaona.
So lazima tusimame kidete, lazima tusimame kidete. Kule pwani pia tujitegemee kama vijana. Huyu kakangu pia kija kwenu kuomba kura, mseme kwamba oh, sijui ni mdogo, sijui ni nani. Tu support sisi vijana kama vijana, ndio tuko maskini. Hakuna jinsi utasema unataka kutoka kwa maskini na unakataa ndugu yako ambaye anakuinua wewe. Lazima tujiunge kama vijana ili nasi pia tupate nguvu kama vijana. So tupendane. Nami pia niko kwa debe mwaka 2027 kama mbunge wa Embakasi Central Constituency.
Makofi! Makofi kona siku zote.
Mimi pia niko mbunge, niko hata kwenye kinyang'anyiro Embakasi Central Constituency hapa Nairobi. Na kwa sababu naamini ya kwamba niko na capability na capacity ya uongozi ndani mwangu na ninajua role ya mbunge ambaye anafaa kutekeleza kwenye bungeni. So ni nini ambayo itanizuia?
Hakuna, hakuna.
Mambo ya pesa ambayo unataka nikuje kununua. So tusapotie sisi kama vijana ili vijana wenzetu tupate hizi vyeo.
Waambie
Vyeo hainunuliwi.
hivyo,
Ikinunuliwa ndio maana utapata CDF, hautapata zile sheria nzuri, utapata sheria mbovu kwa sababu nimekutumia pesa yangu kununua kura yako. Nitakubali ninunuliwe kwenye parliament nipitishe sheria mbovu ambayo inakukandamiza kwa sababu nilinunua kura yako. So naomba vijana tusapotiane kama vijana, tuache mambo ya kupiga kelele na mambo ya kuharibu mkutano ya watu.
waambie hiyo ndio kitu yenye iko.
Hilo ndio ombi langu kama vijana. So lazima tupendane kama vijana, tuache mambo ya kutumiwa vibaya. Mimi nafuata Joho bwana.
Lomboto, tulomboto vijana.
Bwana Joho aliingia siasa kama kuna miaka 27 mwaka 2004, mdogo.
Alianguka mara moja.
Alianguka mara moja ya pili akachagulia mbunge. From mbunge ndio huyo governor. From governor material waziri. From waziri tunaangalia kule juu katika kwenye kiti ya rais. Tuzungumuze kama vijana. Ndio maana nikisema mambo ya vijana niko na ile mtu ambaye anaangalia role model kwangu ni Ali Hassan Joho. Wakati alisimama kama mbunge alikuwa na mwaka mdogo sana, mchanga zaidi, lakini hakukufa moyo kwa sababu alikuwa anaamini kwamba anaweza pata uongozi kama kijana.
Makofi.
So vijana, tuache kupenda mambo ya handout, tupende sera na tujiinue kama vijana.
Ni ukweli.
People like James Orengo, Orengo amekaa kwa siasa muda mrefu.
Simbarati.
Kwa kijana tu akakuja hapa ampigania vijana wenzake. Moi akamshika, akatoroka akaenda Dar es Salaam. Baada akarudi akapigania watu. Ndio maana mimi naishi uchungu nikiona mtu anadhulumu gavana wa Siaya. Huwa nakasirika sana. Kwa sababu kama si yeye vijana wangepata haki yao. Wakati alikuwa chuo kikuu Nairobi, Orengo alipigania wa Kenya, akapigania vijana. So hizo hao ndio role model kwangu mimi. Nikiangalia Joho, niangalie James Orengo, najua kwamba inawezekana kwa vijana. So tusilale wala tusibabaike kama vijana wa Kenya. Tusimame kidete ili tupate uongozi wa taifa la Kenya.
Wiva.